Abdullah bin Amr bin al-As, Mtume alisema mwiteni, akaja akataka kumtuma awe ni kiongozi kwenye jeshi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nataka kukupeleka kwenye jeshi uende ukapate ngawira, mali nyingi. Abdullah ibn Amr ibn al-As akamwambia, ya Rasulullah, mimi lengo langu kuingia katika huu Uislamu na kushirikiana na wewe si kutafuta pesa. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam alimjibu nini? Akamwambia, ni'mal malu salih li rajulin salih ya Amru, ewe Amru, jua ile mali bora ni ile iliyo katika mkono wa mtu aliyekuwa mwema. Twafundishwa nini hapa sisi? Twafundishwa kwamba kuwa na mali si tatizo, lakini imilikiwe na mtu ambaye mali ile yeye ni mtu mwema. Akiwa ni mtu mwema, mali itakuwa mkononi wala haitakuwa moyoni. Ikiwa mkononi, yeye ataisarifu ile mali wala mali haitamsarifu yeye. Haya ndio makusudio yake. Ndugu zangu, yule mtu anayekataa masala haya kwenye khutba yake, labda aeleza kuhusu umaskini wa masahaba na kueleza zile aya anavyotaka yeye kwa ufahamu wake, huyo huyo mtu anaweza pata shida akahitaji hizo pesa, lakini atazipata kwa kudhalilika. Leo atatoa khutba kali msikitini kuhusu kwamba mali ni fitna, mali ni adui, tuwe na tahadhari na mali, bila kueleza kwa ile njia inayotakiwa, mpaka mkitoka hapa mutamani hata zile biashara zenu zote muziuze, muje msikitini mwe mwanya uji tu, msubiri kufa mwende peponi. Kwa ile hofu atakuwa wajaza Jahannam, mali mtasimamishwa mbele ya Allah. Yani akawatishieni. Huyo huyo anaweza pata tatizo kesho, na ikawa suluhisho la tatizo lake ni aombe. Katika Uislamu kuomba mwasemaje? Hii omba omba Uislamu unasemaje? Uislamu umekataza ila kwa dharura. Lakini kama wewe hufanyi kazi na wahimiza watu wasifanye kazi na watishia kwamba kutafuta mali ni vibaya, wewe utakuwa kiombaji na mwenye kuombaomba kesho atafufuliwa hana nyama kwenye uso, na ni sifa mbaya. Hakuwa hivyo mtume wetu wala hawakuwa hivyo masahaba. Watu walikuwa wakichukulia dini ni wajibu wao na kutafuta riziki ni wajibu wao. Na ukiangalia mashekhe wa zamani, mtu ataingia ataswalisha, asubuhi atakwenda kufanya biashara yake, atafute riziki yake ya halali. Lakini ikiwa tutajifanya sisi hatuhitaji mali, tutaihitaji, hamna budi, na pengine iwe kwa njia ya kuombaomba, jambo ambalo litakwenda kutoza daraja. Wallahi nawaambia mimi mashekhe na maduat, fanyeni kazi, mtafute riziki yenu ya halali, vichwa viwe juu na maneno yenu mkiyazungumza yaathiri watu kuliko kuketi nyinyi kila jambo mwaomba.